Mstari wa 25 nitasoma kwa kuruka mistari miwili mitatu, alafu na kuacha. Biblia inasema hivi. Hii ilikuwa ni wakati Yesu anahubiri, makutano wakati wamemsonga. Maandiko yanasema mstari wa 25 anasema, na mwanamke mmoja mwenye kutokwa na damu muda wa miaka mingi, miaka 12, na kuteswa mengi ya matabibu wengi, imegharimiwa vitu vyote, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Mstari wa 27, aliposikia habari za Yesu alipita katikati ya mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. 28, maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, dakika tunazoziendea na dakika 5 hivi. Wakati ibada inaendelea, wakati huduma ya Yesu inaendelea, mtu mmoja ambaye alisikia habari zake akaazimia moyoni mwake, akasema, yatosha nilivyotabika kwa mikono ya wanadamu, yatosha nilivyogharimia maisha yangu kwa mikono ya watu. Sasa imebaki nafasi moja ya kwenda kwa Yesu. Yaani akaona hakuna namna nyingine. Wanadamu wamemtesa vya kutosha, wamemtia hasara, wamemdhulumu maisha, wameharibu maisha yake. Ila aliposikia habari za Yesu, Biblia yasema akasema, ninakwenda kugusa vazi lake. Halafu kumbuka, Yesu alikuwa amezungukwa na watu wengi, ila mtu huyu alimjua Yesu. Hata kama amezungukwa na watu wengi, Yesu ni wa tofauti. Hata kama wengi wanamtafuta, kwako awe wa tofauti. Hata kama wengi wanamsubiria, azimia kumgusa, nawe upokee haja ya moyo wako. Ujumbe ambao nilikuwa nataka nikwambie, usilie tena, mguse Yesu, uzima wako unapatikana. Usiomboleze tena, wacha Bwana atende kitu kwenye maisha yako. Mama huyu pamoja na mateso ya muda mrefu akasema, leo ni siku ya badiliko la maisha yangu, ni siku ya mambo tofauti tofauti, ni siku ya habari njema. Nitatembea kama wengine, nitaongea kama wengine, watu wengine walionikataa watanikubali, maana Bwana anaondoa aibu zetu. Ninanena na mtu ambaye yamkini unaona maisha yako yamejaa aibu, Yesu yupo, aguse. Nyosha mkono wako kwa imani, sema katika mambo yote ninaikataa aibu, ninakataa magonjwa, ninakataa kuonewa, ninakwenda kwa imani. Sema kwa imani. Piga kelele zako, sema kwa imani, kwa imani. Piga kelele tena, sema ewe nchi sikia, ewe nchi sikia, ninamwendea Yesu kwa imani, ninaziendea baraka zangu, ninauendea uponyaji wangu, ninauendea uzima wangu kwa imani. Piga kelele zako, acha mambo mengine, nyosha mkono wako, sema Bwana, sasa ninakugusa, ninaugusa upindo wa uponyaji wangu, ninagusa muujiza wangu, ninagusa uzima wangu. Piga kelele, sema na iwe kwangu. Ya. Nataka nitangaze kuanzia sasa, mateso ambayo yamekutesa miaka mingi, nyosha mkono wako mguse Yesu. Sijaelewa kama mtu ananielewa, mtu mmoja hivi. Najua una mateso, najua kuna vifungo, najua kuna maombolezo. Mama huyu aliomboleza miaka mingi, lakini nikupe habari njema, akasikia habari za Yesu akamgusa. Haya, nani anataka kumgusa? Mimi nimemaliza. Anataka kama Unasikia maumivu yanaendelea, kimbia hapa tukugusishe kwa Yesu. Kama unasikia hapa ni hapo. Haya. Mama yule ratala sheke gusa ndio kwa pokea uzima na afya njema kwa jina la Yesu Kristo, usipatikane na mateso hayo. Come on. Give deliverance in Jesus name. Receive deliverance. Pokea uponyaji wako sasa hivi. Yesu akuguse in Jesus name. Uponyaji, usiondoke na mateso haya kwa jina la Yesu Kristo. Na wewe natangaza kwa jina la Yesu Kristo, usipatikane na mateso tena kwa jina la Yesu Kristo. Receive your healing in Jesus name. Roho shakarabo, pokea Mungu. Divine deliverance and healing. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, watu wasiondoke na mateso haya. Naomba umchukie shetani kama Mungu anavyomchukia. Unajua
Mateso,
Kwa jina la Yesu,
Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu.
Achia, out! Mateso sio fungu lako wala kuona. Yes. Where? Fire of the Holy Spirit. Kila madhabahu zilizobeba
Najua unanisikia, najua unanisikia, najua unanisikia. Ewe roho uliyekaa ndani ya mwili huu, toka kwenye milima ya Kigoma, toka kwenye bahari, toka kwenye
na nilisema madhabahu ni nini? Ni mahali pa kukutania kati ya mwabudu na mwabudiwa, na ziko madhabahu za shetani ambazo waovu wanaenda kukutana, na anayejenga madhabahu ni mwanadamu wala sio Mungu, na anayetakiwa ibomoe ni mwanadamu sio Mungu. Ndio maana kuna mambo ambayo yanawapata watu kwa sababu hawajui wamejiunganisha vipi. Na ndio maana unapotubu dhambi, sio kutubu tu dhambi ambazo unafikiri ni nyepesi, nyingine ni zile za kichawi, za kujiunganisha na roho za mizimu. Mtu akijiunganisha ni lazima ajiondoe. Na nasema hivi, nawapa onyo. Kwa nini? Nilikuwa naongea na Pastor Ndugu akasema huyu dada namfahamu muda mrefu. Hiyo alikuwa ni dharura yake niliiona jana. Ajaye na kufurika. Wewe unataka dharura? Pokea. Sasa huwa unaomba, yaani Roho Mtakatifu aingie kwa mtu ambaye amefumba mdomo kama ananyweshwa nini? Na unataka muinue, wala hiyo sio yenyewe. Mlete kuunganisha na mbingu. Muunganishe maisha yako na mbingu zenye matokeo mazuri na kufurika kwa damu ya Bwana. Ombeni sasa. Fungua kinywa uombe. Sasa umekuja kwa Roho Mtakatifu akae. Okay. Iwe kwako sawa na uhitaji wako. Kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu tunakushukuru. Hebu tumshukuru Mungu. Je, Ashe mnafanya nini? Sema asante kwa mafuta. Oh. Tena. Pokea tena. Sema asante kwa mafuta ya Roho Mtakatifu. Haya, pokea kwa nguvu nyingine na wewe. Another touch. Chalezo. Yes.